Mpenzi subscriber, karibu sana kwa The One Man Army TV. Hii ni channel ambayo kwamba inakupa habari au matukio sahihi, si propaganda. Asante sana kwa kuniunga mkono na kuwa nami wakati huu wote. Naendelea kupata nafuu, nilikuwa sijisikii vizuri kiafya. Alhamdulillah, nashukuru. Mpenzi subscriber, kuna matukio mawili ambayo kwamba yenda ikabadilisha sura mpya ya dunia. Kuna mambo mbili ama matukio mawili yenda ikabadilisha sura au mwelekeo mpya ya dunia. Ya kwanza ni Urusi, vita ambayo kwamba vinaendelea kati ya Urusi na Ukraine. Ya pili ni msukumo au mashambulizi ya Israel dhidi ya Wapalestina au wanamgambo wa Hamas. Hizi mbili yenda ikabadilisha sura mpya ya dunia ama mwelekeo mpya ya dunia ama mtazamo mpya ya dunia. Naanza na vita kati ya Urusi na Ukraine. Kama tuvijuavyo, Urusi si nchi ndogo ama si nchi ambayo kwamba haina msimamo. Urusi ni nchi ambayo kwamba iko na nguvu. Kwanza ina nuclear, silaha za nuclear, kisha ni nchi ambayo kwamba imeendelea mbele zaidi. Tatu, ni nchi ambayo kwamba miaka zake zote imekuwa ni nchi ambayo kwamba iko katika vita tangu jadi na jadi. Kwa hivyo wana uzoefu mkubwa ya vita na masala ya kiteknolojia kuhusu zana za kivita. Urusi na Marekani zote ziko hivyo. Marekani ndio wamejiona hao ndio mababe wa dunia. Lakini kumbuka pia Marekani ina silaha ya nuclear na ni nchi ambayo kwamba imeendelea. Kwa hivyo hizo nchi mbili, Marekani na Urusi, ziko na msemo ama mwongozo ama iko na athari katika masala ya vita ambayo kwamba vinaendelea Ukraine. Kwa upande wa Marekani, Marekani wanaiunga mkono Ukraine kwa hali, mali na silaha na kila kitu. Kwa upande ya Urusi, Urusi katika ile ujuzi wake, ile ubabe wake, imeweza kuithibiti na kuendeleza pakubwa na mafanikio makubwa katika vita kati yake na Ukraine. Kumbuka, Ukraine Mbali na kusaidiwa na Marekani, Ukraine inasaidiwa na nchi za magharibi ambao ni nchi zaidi ya 46 na 7 kuendelea juu. Nchi hizo za magharibi zinaiunga Ukraine hali na mali, intelijensia na silaha na kila kitu, wakiwa na Marekani. Kwa hiyo vita kati ya Urusi na Ukraine ni vita kati ya Urusi kwa upande moja na nchi karibu 46 na zaidi ya 46 za magharibi na Marekani. Kufikia sasa, tangu vita vianze kati ya Marekani, kati ya Urusi na Ukraine, Urusi imepiga hatua kubwa. Kufikia sasa vile tunavyoongelea, kuna Luhansk na Donetsk. Hizo sehemu zote mbili zinaitwa Donbas. Ni sehemu ambayo ina rutuba, ni sehemu ambayo kwamba ina mali, ni sehemu ambayo kwamba ina uzalishaji, ni sehemu ambayo kwamba ilikuwa inasimamia uchumi ya Ukraine. Luhansk na Donetsk, sehemu hiyo ama jimbo hizo, wengi wa wakaaji hao ni wazungumzaji asilia, wanazungumza Kiurusi, ambao kwamba ilikuwa chini ya himaya ya serikali ama nchi ya Ukraine ama ni sehemu ya Ukraine, lakini walikuwa wakikandamizwa, inasemekana hivyo. Jamii hizo walikuwa wakifinywa, wanabaguliwa, licha ya sehemu yao kuwa na mali, kuwa na rasilimali ambayo kwamba inasimamia uchumi kubwa ya Ukraine. Luhansk na Donetsk ambayo kwamba ni sehemu inajulikana kama Donbas, walifanya uchaguzi ama kura ya maoni ili wajitenge au wasijitenge kutoka Ukraine. Basi kura ikapita, naye asilimia kubwa ya raia hao ya jamii hiyo wakasema wanataka kujitawala au wawe katika himaya ya Urusi. Hivi basi Urusi tangu ilipoanza mashambulizi yake ndani ya Ukraine wameweza kuichukua sehemu ya Donbas, yani Luhansk na Donetsk. Imeweza kuichukua sehemu kidogo tu ndio imebaki, waikomboe hiyo sehemu yote. Mpenzi subscriber, mbali na kuchukua Donbas ama kuchukua Luhansk na Donetsk, katika hizo sehemu kuchukuliwa iko katika himaya ya Urusi, kumbuka pia kuna sehemu kama Zaporizhia, kuna sehemu kadhaa wa kadhaa ambapo kwamba ikiwemo Sumy, wiki hii Urusi imeweza kuitwaa na kupiga hatua kubwa. Ulinzi ambao kwamba ulikuwa imewekwa na nchi za magharibi na Marekani ili kuizuia Urusi isichukue sehemu ya Sumy na kuendeleza mbele. Ulinzi iliyokuwa imewekwa na jeshi ya Ukraine ili kuilinda kutochukuliwa sehemu zaidi, wiki hii ilivunjwa kabisa.
Jeshi ya Urusi imeweza kupenya na kuingia. Saa hizi vile tunavyosema, sehemu hiyo yote yenda ikatwaliwa na ulinzi ambao kwamba ilikuwa imewekwa na Ukraine inasambaratika pakubwa. Kwa hiyo Urusi ikichukua, ikiteka hiyo sehemu zote, basi mtazamo mpya, mwongozo mpya, sura mpya ya Ulaya itakuwa imebadilika. Naona vile navyoeleza kwa sababu hizo sehemu zilikuwa na utajiri mkubwa, zimeshachukuliwa zote, na Urusi inaendeleza mashambulizi kali sana. Hii inafuatilia matayarisho kati ya Marekani na Urusi kukutana katika sehemu ya Alaska kuzungumzia usitishaji wa mapigano. Kwa hivyo ushindi wa Urusi dhidi ya Ukraine katika hiyo vita itabadilisha sura mpya ya dunia. Toka hapo nakuja Gaza ama Palestine, ambapo kwamba nilisema matukio mawili yatabadilisha sura ya dunia. Israeli iko katika harakati, jeshi la Israeli iko katika harakati ya kuichukua Gaza na kuitawala. Na vile vile serikali ya Israeli ama nchi ya Israeli iko katika harakati ya kutoa watu katika ile sehemu ya West Bank, yani wa Palestina, na kuichukua area hiyo. Na pindi watakapochukua hiyo, kumbuka msikiti wa Al-Aqsa itachukua imetawaliwa na Waisraeli. Wa Palestina watakuwa umetolewa katika hiyo sehemu ya Gaza. Je, msimamo ya Waislamu na Waarabu ikiwa tendo hiyo itatokea itakuwaje? Sura ya dunia itabadilika. Kwa hivyo mpenzi, na je, swali nauliza, je, unafikiri Israeli itafaulu? Na ikifaulu kutakuwepo, kutakuwaje? Mimi ni The One Man Army. Bwaga maoni yako. Tukutane katika video nyingine.